Nilifikiri mmekodisha, nikawa nakuuliza IGP, na huyo naye ni askari, mbona kiuno kinazunguka vizuri? Akasema ni askari, hayo ndiyo mazoezi ya jeshi la polisi. Hongereni sana kwamba mazoezi yote mnayajua. Maana yake ninyi jeshi la polisi mmeiva kisawasawa, mmeiva katika mambo yote ya mazoezi, na hiki nacho kimenifurahisha sana. Inawezekana ndiyo sababu Mheshimiwa mbunge Msukuma anaomba maaskari wa kike waende huko. Sasa IGP wewe usimnyime, mchagulie wanaofanya mazoezi kama haya ya kuzunguka uwapeleke huko, ila tumpe masharti akatengeneze nyumba za maaskari kule. Yeye ni mfanyabiashara, yeye ni mbunge, lakini pia anapata fedha za maendeleo ya jimbo zinazotengwa na serikali. Sasa nimuombe mheshimiwa mbunge katengeneze nyumba nzuri, kwa sababu ni maaskari wetu. Utakapokamilika, IGP na kuagiza peleka hao maaskari wa kike kule aliowaomba, na ole wake akaache kuwatunza. Lazima tusimamie kazi zetu. Hata hili swala la mauaji lililokuwa linatokea Njombe halikutakiwa lichukue muda mrefu hivyo. Ndio maana RPC wa hapa nimemtoa, wala msitafute sababu nyingine. Nimemtoa kwa sababu alishindwa kusimamia hii kazi. Nimemleta mwingine, RPC mpya yuko wapi? Hebu simama. Yuko hapo Abduni, tena mweupe mzuri, kava na RPC. Ninataka mambo yawe yanatendeka haraka. Wewe mtu anapotea mtoto wa kwanza, anapotea mtoto wa pili, mpaka wanafikia 7. Wewe RPC, mbona watoto wako hawajapokea? Angepotea hata mke wako usingechangamka, au mume wako. Ni lazima watu tuchukue hatua.
Mimi nikiamua sasa hivi kufanya ukaguzi nitapata nani simu nne tu. Kwa sababu mimi na maaskari hapa tena wengi. Naweza nikaanza kusearch hapa.
Hupati simu.
Sipati.
Ndio.
Na kwenye mabweni yao
Ndio na kuanzia kusearch huko. Na search sana kwenye mabweni. Huyu amesema kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao anataka asikilizwe yeye. Anakuja na vitu viovu.
Kwa hiyo wewe hukutaka nimsikilize?
Yeye
Mimi nakuuliza, mbona wewe unakusikiliza?
anafanya vizuri tena.
Kwa hiyo hukutaka yeye nimsikilize mimi?
Na nashukuru Mungu amefanya hivyo. Nashukuru sana. Ameeleza ukweli, ameniinua wakati fulani.
Unajuaje amekuinua? Nikikunyoa nyota zako hapo atakuwa amekuinua.
Kwamba mimi nafanya.
Halafu wewe naona una kiburi.
Hapana.
Unazungumza mbele yangu kwamba amekuinua.
Kwamba nimesikika.
Una uhakika gani kwamba mimi nitatoka na jibu gani kwako? Amekuinua.
Sijui.
Yaani unazungumza hivyo mbele yangu.
Nimekosa. Niwe radhi.
Amekuinua.
Niwe radhi.
Kwa hiyo kuja kwangu hapa ulikuwa uje wewe uinuliwe.
Hapana. Nashukuru.
Mkuu wa magereza.
Nisamehe.
Kwa hiyo nimekuja hapa kusudi huyu ainuliwe.
Hapana. Nisamehe Fati. Nisamehe.
Najua unafikiri unafanya mzaha.
Nisamehe.
Usichelewe kukaa unaagaaga, kwa sababu nimeshawaona hawa mabalozi nikiwateua kila siku wako kwenye ofisi wanakwenda kuaga. Nimemteua balozi wa Zambia, sifahamu kama ameshaondoka. Penyewe ni Zanzibar, ni Zambia tu hapa. Kila siku namuona mara yuko kwenye makamu wa rais, mara yuko kwa waziri mkuu, mara yuko Zanzibar. Sasa nimeshakuteua bado nazunguka tu huko. Kila siku acha anaaga. Kwani hayajui ya Tanzania? Nimeshasema mimi nikishakuteua wala uhitaji kuja kuniaga. Nenda tu kwenye kituo chako. Sasa huyo wa Zambia sijui bado amebakiza nani, ataenda kwa mkuu wa mikoa akawaage. Siku atakapomaliza kuwaaga atakuta ubalozi hana. Yeye aendelee kuaga tu. Sasa ninakushauri mheshimiwa balozi, wewe ni askari. Tumeshamalizana hapa. Wewe kapange kazi, nenda Cuba. Yale masuala ambayo hayatakiwi kusamehewa kodi, wasisamehe kodi yoyote kuanzia
Leo watasamehe tu yale ambayo yanahusika, ambayo yako kwenye mkataba labda na wafadhili na kadhalika. Yale mengine wayaache tu, hakuna kusamehe. Lakini la pili, waimarishe swala la ukusanyaji kodi, na hasa kwa wale wakubwa wakubwa wanaokwepa kodi, wanaopitishia bandarini na kadhalika. Na nimemwambia katibu mkuu na wataalamu wote washirikiane na TRA katika kuhakikisha kwamba wanakusanya mapato ya kutosha.
Yule aliyekuwepo alikuwa anashirikiana na wakwepa kodi, si mmempeleka wapi? Yuko hapa bado ni manager. Mtowe mdimoti huko, unambembeleza wa nini? Ndio tatizo lako Kichere. Mtu anakosea hapa, unamleta hapa. Coordination yake inaendelea hivyo hivyo. Ifike mahali mtu anapopewa kazi ya kukusanya kodi ya nchi, akifeli mahali ni out. Kiwango cha chini cha upatikanaji wa maji safi na salama, lakini huduma za maji kupatikana mbali na makazi na kadhalika. Eneo lingine ni TANESCO. Katika TANESCO pamekuwa na swala la kukatika katika kwa umeme mara kwa mara na uwepo umeme wa mgao, hilo nalo limelalamikiwa na wananchi wetu. Eneo lingine ni ATC. Shirika la ndege lipo, wafanyakazi wapo zaidi ya 200 na wanalipwa mishahara, ila ndege ni moja tu wanayohangaika nayo. Nilikuwa namuuliza Mzee Museveni, mbona unachelewesha hili bomba? Kwa sababu ya kodi ya huko ambayo umekataa kuikubali. Kodi yenyewe ni dola 600, wakati utakuwa unatengeneza bilioni 800 USA dola, bilioni 80 USA dola. Sacrifice hii kodi kidogo, ucreate employment na utapata fedha for a long time. Watu wako wa TRA wasikucheleweshe. Ni TRA au ni nini ile ya Uganda inaitwaje? Inaitwaje? Uganda Revenue Authority. Wasikucheleweshe mzee. Sisi tulitaka hiyo pipeline iitwe Kaguta Pipeline siku tunapofungua. Wanakuchelewesha. Nikamtolea mfano, mimi nilipoingia madarakani, simfundishi mzee, lakini nilipoingia madarakani nimebadilisha makamishna general. Sio swala la kujidai, lakini ni baya watano. Kuendelea kujipanga katika kipindi hiki ambacho nchi yetu inaendelea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa baadaye mwaka huu na pia uchaguzi mkuu mwakani. Vijana wako wa polisi ambao mimi huwa nawashabikia sana, inawezekana hawajui, wanapigaga nyimbo nzuri sana na TBC wanazipigaga sana mara nyingi, sauti zao nzuri, lakini hata viuno wanajua kukatika vizuri sana.